Itakuwa suluhisho kubwa sana kwa Wanakenya.
Viongozi wa dini ya Kiislamu wameitaka serikali kusitisha mahusiano yoyote na taifa la Israel kufuatia machafuko na vita vinavyoshuhudiwa huko Gaza. Wakiongozwa na mwenyekiti wa NAMLEF, viongozi wa siasa pamoja na viongozi wengine wa kamati ya Jamia wamemtaka Rais William Ruto kuiga msimamo wa mwenzake wa Afrika Kusini Rais Cyril Ramaphosa kukemea vita vya hivyo vilivyosababisha maafa ya watu sehemu ya Israel na Gaza. Wameelezea haja ya kuwasilisha mswada bungeni kushughulikia demokrasia, uvunjaji makusudi wa sheria za kiutu na msimamo wa taifa katika itifaki za kimataifa. Viongozi hao wamezungumza leo katika msikiti wa Jamia hapa jijini Nairobi.
The tragic events unfolding with the dire humanitarian crisis owing to the siege, blockade, and indiscriminate bombardment from the air, sea, and land of the Gaza Strip by Israel has had no parallel in the history of humanity. The sanctity of the third holiest mosque in Islam, Masjid al-Aqsa, which is in Jerusalem, has been violated for many years under the brutal occupation of Israel.
The most shameful thing which we witness today is one of the so-called superpowers, the American government, which claims that they carry the flag for democracy and human rights, has just mobilized one of its strongest fleet of aircraft carriers, submarines equipped with nuclear power to come and support Israel.
Yanayoendelea katika mji wa Gaza kwa maafa wanaoyapitia kutoka kwa Wazayuni wa Israel kwa kukatazwa maji na chakula na madawa na matibabu na kuwafurusha watu katika mji wao na kuwatoa huku wakiwaua kutoka angani na ardhini na baharini, ni jambo ambalo tunalikemea kama viongozi na hatulikubali litokee katika karne hii ya 21.
Rais William Ruto amewasili nchini.